Kila mwanafunzi anapokuwa shuleni basi anakuwa na ndoto yake na anatamani siku za mbeleni za usoni aweze kuitimiza ndoto hiyo. Ndivyo ilivyo kwa wanafunzi hawa kutoka katika shule ya sekondari Kabanga ambao ndoto yao ni kuwa waandishi wa habari na watangazaji, na hapa wakadhihirishia umma kile ambacho kwao ni ndoto kwao na wanatamani waje kukitimiza, na hivyo wakaona waweze kukitoa hadharani ikiwa ni katika mahafali ya kidato cha nne katika mwaka huu wa 2022. Sasa unaweza kutazama kile ambacho waliweza kukiwasilisha. Uko nami Uncle G, lakini pia hii ni Simamia TV Plus. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo unaweza kawa wamevifanya sio kiprofessional, sio kitaaluma zaidi, lakini inaonyesha ni jinsi gani endapo watajiunga na kozi ya uandishi wa habari wataweza pengine kufanya vizuri, kwa sababu ni ndoto yao ambayo wanapenda kuitimiza.
Na kwa kwanza tunaanza na habari za Nipashe. Mwanahabari wetu aliyezunguka huko mikoani na kurejea na habari za Nipashe pamoja na habari za vifo. Kwako mwanahabari wetu.
Mwalimu wa afya Kabanga Sekondari awaonya vijana wanaopiga passport size kwani wanaweza kupata miwasho isiyo na mwisho na kunuka vikwapa. Makamu mkuu wa shule Mwalimu John Msa awapongeza mchwa watatu kutoka China baada ya kukamilisha ujenzi wa madarasa 4 huko Kabanga. Kunguni na chawa wagombania damu katika vitanda vya shule ya msingi Ngundusi. Ajali mbaya ya meno yatokea mjini Mdomoni na kuua mate 336 waliokuwa wakisafiri kutoka mjini Kooni kuelekea mjini Duniani. Mjini Kabanga ng'ombe 330 wameandamana wakidai bucha zifungwe, wakipendekeza maharage yazidi kutumika kwa wingi mashuleni.
Sasa tunakwenda kupata habari za vifo. Kuna ndugu zetu wazidi kufiwa, na sasa ni nani anahusika kwa msiba huo? Tupate taarifa hiyo.
Na moja kati ya habari za vifo tulizoziandaa leo hii ni pamoja na Mwalimu Onesmo Beanga wa Kabanga Sekondari anasikitika kutangaza kifo cha vijana wake wapendwa wa kidato cha 4 kilichowakuta mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022 hospitalini chumba cha mtihani kwa ugonjwa wa kusoma kwa miaka 4. Mwili wa marehemu utasafirishwa kuelekea Nekta ambapo mazishi ya marehemu yatafanyika huko. Habari ziwafikie wazazi wa marehemu walioko kila kona ya kata Kabanga, walimu wote wa shule ya sekondari Kabanga, ndugu wote wa marehemu wakiwemo kidato cha pili na kidato cha 6.
Na sasa tunakwenda kuijua dunia yetu.
Nikianzia moja kwa moja katika nchi yetu pendwa Tanzania, nikitaja majina ya nchi za Afrika hapo awali. Nikianza na nchi yetu pendwa ambayo ni Tanzania. Hapo zamani ilikuwa ikiitwa Tanganyika. Baada ya ujio wa Wajerumani, Tanzania ilikuwa ikiitwa German East Africa. Nchi hiyo ilikuwa chini ya Ujerumani mwaka 1885 hadi 1919. Baadaye ikawa chini ya uangalizi wa Waingereza. Mnamo mwaka 1961 nchi yetu ikapata uhuru na ikawa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye mnamo mwaka 1964 Tanganyika ikaungana na nchi nyingine ya jirani ambayo ilikuwa ikiitwa Zanzibar. Baada ya hapo likapatikana jina la Tanzania. Tukiendelea na the storybook kutoka Afrika, nikielekea pale nchini DRC, ambapo nchi ya DRC ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo zamani ilikuwa ikiitwa Zaire. Baada ya Wabelgiji kuondoka mnamo mwaka 1960, nchi ya Kongo ikapata uhuru wake ikiongozwa na Rais Joseph Kasavubu chini ya Waziri Mkuu Patrice Lumumba. Nchi hiyo kwa sasa inaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiongozwa na rais aliyepo madarakani Felix Tshisekedi. Tukiendelea na habari za storybook kutoka Afrika, nikielekea huko Nchini Zimbabwe, ambayo nchi hiyo kwa kipindi cha nyuma kabla ya kuwa huru ilikuwa chini ya utawala wa wakoloni ambao ni Waingereza. Nchi hiyo ilikuwa ikiitwa Rhodesia ya Kusini, ambapo baada ya hapo kufikia tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1980 ikajipatia uhuru wake ikiongozwa na Kanani Banana, huku Robert Mugabe akiwa waziri mkuu.
Ni kujuza kwamba tunakwenda kupata habari za michezo na burudani.
Nikianza na habari za michezo, hapo jana kuna mchezo ulichezwa kwenye dimba la Kabanga Sekondari, ambapo kidato cha 6 CBA waliweza kuwachakaza vibaya kidato cha 5 HKL kwa jumla ya magoli 3-0. Nikiachana na habari hiyo, nikielekea kwa ndani katika michezo na burudani, ni katika mafanikio ya timu ya sekondari ya Kabanga maarufu kwa jina la BYC, yani Black Young Controllers, imekuwa na mafanikio mbalimbali ndani na nje ya nchi. Nikianza na michezo ya nje ya nchi, ilikuwa Machi 5 mwaka 2022, timu ya BYC ilienda ziara nchini Burundi ambako walicheza na timu ya Muyinga FC, ambapo BYC waliweza kuibuka na ushindi wa goli 7-1.
Mtazamaji, naamini umeweza kutazama kile walichokifanya wanafunzi hawa katika shule ya sekondari Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na sasa kama kuna makosa ambayo umeyabaini unaweza ukaandika hapo kama comment, lakini kumbuka ni wanafunzi wa sekondari bado hawajajiunga na kozi ama taaluma ya uandishi wa habari katika elimu ya juu, lakini tunaamini endapo watajiunga basi na elimu hiyo wataweza kufanya vizuri. Endelea kutazama Simamia TV au kutazama Simamia TV Plus. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo.